Alright. Hapa ni Embu Kirinyaga TV na watu wote tunawasalimu hapo nje ambao wanatutazama, na siku ya leo tuko na mgeni ambaye tunataka kumjua na tunataka kumjua zaidi ni kwa nini tunamuona venye yako, ndio tumjue zaidi, si tuambatane na mimi. Yes, nisalimie, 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 nisalimie.
Habari yako?
Habari yako?
Mzuri sana.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa kabisa.
Okay. Oh, salimia mtazamaji wa Embu Kirinyaga TV.
Nimewasalimia wote, salimikeni kwa jina langu.
Ehe.
Mimi ni Patrick Waweru Njiri. Ninataka kuwasalimia kwa jina la Yesu. Habari zenu?
Asante sana.
Yes.
Wamesalimika hapo wako wote.
Ndio.
Huku ni Embu Kirinyaga TV. Na sababu ya kukutembelea huku, ninaona at least kuna mambo ambayo imekosa kwa wewe.
Asante sana. Ndio.
Sasa sijui ule ako pale anatutazama, unaonaje tunaweza muelezea aje nini kinakosa kwa nini yako?
Mimi kusema ukweli, mimi nilikuwa dereva kwa muda mrefu. Nilikuwa nikiendesha magari huko Nairobi. Nilikuwa nikifanya kazi na kampuni moja ilikuwa inaitwa Kenya Bus. Nikafanya kazi na kampuni nyingine ilikuwa inaitwa Stage Coach. Nikafanya kazi na kampuni nyingine ilikuwa inaitwa Eldoret Express. Pia nilikuwa nikifanya kazi na matatu. Nilikuwa nimefanya kazi kama ya conductor, na alafu nikakuja nikakuwa driver. Nimekuwa nikifanya kazi kwa muda mrefu. Pale pale katika kazi yangu ya udereva nilipatikana na ugonjwa ya arthritis. Ugonjwa ukanipeleka kwa muda mrefu. Pale katika ugonjwa nikasikia sasa miguu yangu imeshindwa na kazi ya kufanya kazi ya udereva. Mimi nikaamua sasa nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikafanya kazi ya mashamba. Hapo kwa muda wa miaka 5 miguu ikanilemea. Miguu iliponilemea, kusema ukweli, ilianza kutoboka vidoda. Sasa kuenda kwa hospitali ya Level 5 Embu General, daktari akaniambia miguu yangu itapindi kukatwa. Miguu ilipokatwa, ya kwanza ikakatwa 2014, ya pili ikakuja ikakatwa 2016. Sasa kuanzia hapo sasa nikawa niko juu ya wheelchair. Kwa hiyo muda yote kuanzia 2017 nimekuwa nikitembea na wheelchair hii yangu mnaona, na ndio imekuwa ikinisaidia kwa muda huo wote. Kutembea, kwenda kunyolewa, kwenda kutembelea marafiki, mahali kuna shida kama watu wamekutana kukiwa na mazishi, mimi hupenda sana kwenda pale. Na hata kanisani mimi hutembea, lakini kwa muda kwa kuanzia mpaka wakati wa corona nilikuja nikashindwa na kutembea, sababu sasa serikali ilitangaza watu wenye wako na ulemavu wasitembee mahali kuna wingi wa watu, kuna uwezekano wa kupatwa na ugonjwa wa corona.
Okay, Bwana Waweru, tukiongea kwa hivyo ulemavu wako sio kuzaliwa hivyo?
Ulemavu wangu sio wa kuzaliwa, ni ugonjwa wa arthritis, na nilipokatwa miguu ule ugonjwa uliisha kabisa.
Okay, hebu niulize hapo, unasema mambo ya arthritis. Inaingianga kwa sababu ulikuwa unasema ulikuwa driver wa lori. Arthritis inaingianga kwa miguu kuwa na gari ama?
Arthritis ni ugonjwa wa baridi, na ugonjwa wa baridi uja wakati wa baridi, yani miguu pale katika steering na kuendesha magari na kukaa kwa magari kwa muda mrefu wa miaka 26 nimekuwa ndani ya gari. Sasa miguu yangu hapo ndipo ilikuja ikapatikana na ugonjwa wa baridi ambaye ndio inaitwa arthritis. Na ilianzia chini ikipanda na juu.
Kwa hivyo ugonjwa wako haswa ilitoka kwa udereva wa lori na basi,
Udereva malori na mabasi.
kwa sababu ulikuwa unaenda masafa ya usiku.
Nilikuwa nikitoka Nairobi kama mwendo wa jioni, sisi tukiwa madereva pale kwa kiwanja ya basi, tulikuwa tukiambiwa vijana ndio wataenda usiku. Sasa sisi tulikuwa tunasukumiwa kazi ya usiku. Na kazi ya usiku kama kutoka Nairobi kwa kiwanja ya basi, pengine umetumwa kama Marapa, umetumwa kama Bungoma, umetumwa kama Kapenguria na Kitale, umetumwa Siaya. Ile ni kazi ya kuendesha gari masaa 9. Na kwa hiyo masaa 9 na ni usiku, itabidi mahali zingine ukifika utakuta kuna mvua, mahali ingine ukifika utakuta kuna baridi. Sasa baridi ilikuja kuingilia kwa miguu yangu wakati huo. Sasa miguu yangu ikakuwa affected na kuendesha hiyo magari nyakati za usiku.
Okay. Sasa ikafika mpaka daktari akaona ni vyema Ukatwe miguu ndio ufanye nini?
Sasa miguu yangu mimi niliwacha kazi sababu ya kuganda kwa miguu. Nilikuwa nikitoka safari nikirudi Nairobi, nikienda kupumzika kwa nyumba yangu, miguu yangu imeganda na inanipindi mpaka nikanyange maji ikiwa na moto ndio ipate nafuu. Sasa miguu yangu ilipata ugonjwa sababu ya hiyo baridi na kuganda, na niliwacha kazi sababu ya kuganda kwa miguu, ndio nikaona nirudi nyumbani.
Okay. Hapa tunafurahia kwa sababu watu wanaanza kusimama na wewe.
Ndio.
Na already kuna watu kama kuna vile Faisal tuko naye pale, already hapa ashasimama na wewe.
Ndio. Ndio.
Kuna matoka ngumu pia, utawajua tu wamesimama tu na wewe.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wengi bado wanaendelea kusimama tu na wewe.
Ndio.
Ni challenge gani ambao huwa unapata wakati uko katika hali yako ya kimaisha?
Mimi challenges zenye ninapata nikiwa katika yangu hali ya maisha ni mingi. Mimi bali vile mnaniona, mimi hutumia madawa. Mimi hukunywa madawa. Na zile madawa zinataka pesa. Na zile pesa kupata huwa iko na shida. Wakati mwingine nahitaji madawa na wakati huo ndio sina pesa. Kama ningeweza kupata tu vile tu naweza toka tu niende nitafute pesa. Sababu sasa si kusema ati siwezi kutafuta pesa, naweza fanya kazi ya hawking, nikiwa mahali hivi nitauza vitu zangu na nipate pesa, at least niweke kwa mfuko na niweze kujisimamia na upande wa madawa, sababu madawa ndio shida ile niko naye sana. Hata si nguo wala chakula, lakini madawa napata shida sana ya madawa. Na nikipata tu mwanya ya kupata tu pesa naweza kusaidika kwa hali ya juu sana.
Mtazamaji wa Embu Kirinyaga, ukiwa hapo, tunaweza kuomba at least usikie tu ombi la huyu mzee na uweze kusimama na yeye. Tafadhali ukiguswa ni huruma hapo huko, angalia, muangalie mzuri na ufanye nini. Unaweza tupatie namba yako ya simu kwa sababu najua watu pale nje watachangamka, najua. Hebu wapatie namba yako ya simu 07
Namba yangu ya simu ni 0705 007 144.
yeah. 0705
007 144.
007 144.
Yep.
Hiyo ndio namba yake direct, muongee na yeye. Ukiwa uko na support pale huko pia unaweza msupport pia, ndio at least muongezee pesa ya kununua dawa.
Ndio.
Mzee, wacha nikwambie, nikuulize, katika hii safari yako kuna watu ambao wamesimama na wewe?
Katika hii safari yangu sasa ni wale watu wanajulikana kama Kamuketha Boda Boda Operators Group. Wale watu walikuja kunitembelea wakanikuta zile shida niko nazo. Vile walinitembelea na wakaona zile shida niko nazo, waliamua kusimama na mimi. Na walisimama na mimi wakaniambia, mzee, hatutakuacha. Tutajaribu iwezekanavyo at least upate wheelchair yenye inaweza kujiendesha bila kusukumwa. Sababu mimi ni kusukumwa, wanasukumwa. Na wenye wananisukuma ni wachache. Wakati mwingine wanahitaji ni walipe. Na wakati huo ndio sina pesa na mimi nahitaji kwenda mahali. Sasa challenge yangu ni wheelchair yenye inaweza kujiendesha bila kusukumwa. Ndio wale watu walikuja hapa ambaye ni operators wa bodaboda wanajulikana kama Kamuketha Bodaboda Operators. Waliniambia watasimama na mimi, na ninawaambia Mungu kama safari itaweza kufika mwisho, at least waweze tu kunipatia hiyo wheelchair yenye inasukumwa. Naweza kufurahi sana na niambie Mungu awabariki kwa njia zao zote zenye wanaenda.
Okay, apart of Kamuketha bodaboda, kuna watu wengine ambao wamesimama na wewe hapo nje?
Hapa nje sasa
Okay.
sioni.
Okay.
Lakini kama Mungu atafungua njia watakunja, sababu kuna watu wenye wako na usaidizi na wanaweza kunionea tu huruma, wasimame pamoja na hiyo grupu ya Kamuketha na wafanye jambo.
Mi hapo nje, mtazamaji wangu wa Embu Kirinyaga TV, naomba tunahisi ukiwa hapo, tafadhali namba ni 0705 00
7 144.
0705 007.
144.
Ukiwa hapo nje, tafadhali tunakuomba, angalia huruma yake, angalia kenye anapitia, tafadhali please, chochote utakuwa nacho kuwa na kumrushia chochote, unaweza kuwa na usaidizi wowote, pia tunakuomba tu kwa hiyo usaidizi wote. Kitu ya pili ambayo tumesikia kuna fundraiser niko nayo, Si utawaambia mtazamaji wetu pale ni
Ndio. Ndio niko na fundraising. Fundraising yangu ni itakuwa ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Na fundraising yangu itakuwa hapa Embu kwa kanisa moja inaitwa Livingstone Church International. Hapa kwetu kunaitwa Kathangari, ambaye iko katika Manyatta constituency. Na hapa kwetu Kathangari, katika kanisa yangu yenye mimi wa tent, hapo ndipo fundraising itakuwa
tarehe 3 mwezi wa 3 2024.
2024.
Tuko na gavana wetu pale Cecily Mbarire. Tunakuomba kwa hisani, huyu ni mwenzako, najua alikurushia kura. Tafadhali simama na yeye tarehe 3 mwezi wa 3 2024. Tuna seneta wetu ambaye ni Mundi Gituonaga, reke tukuone guku tafadhali. Tafadhali simama na yeye tarehe 3 mwezi wa 3 2024. Kuna Mukunji pia, ukiwa hapo nje niwe MP wake hapa. Tunataka kukuona hiyo siku tarehe 3 mwezi wa 3 2024.
2024.
Tuna women rep ambaye ako hapo nje na uko kwa kaunti yake.
Nampenda sana huyo madamu wetu, nampenda sana ambaye ni Double N, Njoki Wanjiru. Popote ulipo Njoki Wanjiru, tafadhali kunje tu kwa harambee yangu 2024 mwezi wa 3 tarehe 3.
Asante sana Double N, unakumbusho tarehe 3 mwezi wa 3, harambee ya baba yetu. Kuna MCA wetu tuko naye tunapenda zaidi ambaye ni Swa. Siwache mambo iwe Swa hapa tarehe 3 mwezi wa 3. Na pia tuweze sahau tuna patron wetu ambaye ametushikilia zaidi zaidi katika hii sekta ya bodaboda. Unamjua?
Namjua, nasikianga sifa zake.
Unamjua? Wacha nikwambie siri, anaitwa Wakagoto.
Wakagoto,
Wakagoto. Huyo ndio patron wetu, na I think itamfikia hii na atajituma kujituma. Hiyo atajituma vizuri, akuje afanye kinya anafanyanga, si ndio?
nitashukuru sana. Namsikianga,
Sasa sikumsikia hiyo siku utamuona.
nitamuona na macho.
Utamuona. Mungu akitufikisha.
Nikimuona na macho nitafurahi sana. Na Mungu ambariki mahali yako.
Okay, asante sana.
Yeye ni mchapakazi. Nasikianga anaitwa Wakagoto. Najua ni kama anafanya kazi ya Kagoto. Siku hiyo awache kazi ya Kagoto, akunje tu anione tu tafadhali.
Okay. Ni sawa sawa. Tuna chairman wetu wa county Mato Kangumu, ukiwa hapo pia baba yetu ndio huyu hapa ambaye tunasaidia. Tuna mtu kama vile Kobole ambao ni chairman wetu wa Manyatta, pia tunataka kuona Kavuri, tunakukumbuka pale machairmans wote tunataka kusimama na huyu, na hiyo siku ikifika, wacha jina la Mungu lisifiwe, si ndio? Asante sana baba yetu kwa kuongea na Embu Kirinyaga TV.
Asante. Nimeshukuru sana. Asante sana kwa kunitembelea Embu Kirinyaga TV. Mungu awabariki sana na mtaenda mbali sababu ya kuangalia maslahi yangu na mkaamua mnitembelee siku ya leo.
Asante sana.
Mungu awabariki sana na hata mimi nitakuwa nikiwaombea usiku na mchana, kazi yenu iende vizuri na ipanuke, na Mungu awabariki.
Asante sana. Mungu ambariki na tufanye hiyo. Tukutane tarehe 3 mwezi wa 3 2024.
2024 kanisa inaitwa Livingstone Church Kathangari.
Ati umesema ni kanisa gani?
Hapa ni Kathangari, ni Manyatta constituency. Area hii yetu inaitwa Kathangari, Embu North.
Sawa sawa. Mtazamaji, hapo tutakuwa pamoja hapo kuanzia saa 7 tutakuwa na hiyo harambee, at least kumnunulia kenye atahitaji, na Mungu atatubariki.
Nimeshukuru sana.
Patana na sisi Embu Kirinyaga TV, naitwa FKK.